Wanawake waliopo katika mahabusu na magereza mbalimbali nchini kwenye mikoa ambayo ipo miradi ya shirika lisilo la serikali la Dorcas International Aid wanatarajiwa kunufaika kwa kufundishwa ujuzi wa kushona taulo za kike maarufu kama Pedi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa shirika hilo Lilian Michael wakati wa hafla ya kukabidhi na kufunga mradi wao wilayani Handeni mkoani Tanga, na kueleza kuwa upo mradi wa kuwafundisha wafungwa wanawake na mahabusu kutengeneza taulo hizo, dhumuni likiwa ni kuwapa ujuzi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye baada ya kutoka magereza.
Wafungwa pia ni kundi maalum ambalo tunajua lina uhitaji. Na Dorcas, mojawapo ya vipaumbele vyetu tu ni kuwafikia haya makundi maalum ambayo yana uhitaji. Kwa sasa hivi tunafanya kazi na magereza 26 Tanzania, na mojawapo ya miradi tunayofanya ndani ya gereza ni hii menstrual hygiene management. Gereza la Tanga mwezi Februari wale tumewapatia mashine za kuanza kushona hizi padi, na gereza tutakalofuata ni la Handeni.
Mrakibu wa magereza wilaya ya Handeni Anthony Mbogo amesema ujuzi kama huo utaweza kuwasaidia wafungwa hao endapo atatoka kwenda kuwa na kitu cha kufanya, na hali hiyo pia itaweza kupunguza matukio ya uhalifu mtaani.
Lakini kama utatuletea na huo ujuzi wa kuzitengeneza, hautaishia kwetu tu magereza. Hata huyo mhalifu ambaye atakuwa mule ndani akiwa anafanya zile shughuli, siku akitoka hata tenda tena yale makosa ambayo yalimfanya akaenda gerezani. Mule ndani na mahabusu wanaokaribia 200. Mahabusu tu, na wengi ni kesi zao ni kubwa kubwa. Anaweza kukaa mule miaka miwili mitatu. Huwa natamani kama kungekuwa kuna kitu fulani kimo mule ndani, yani shughuli fulani wao, kwa sababu hatuwezi kuwatoa nje kwa shughuli zingine zozote, wanakuwa mule ndani. Kwa hiyo ningekuwa na kazi yoyote ambayo inakuwa kama mafunzo kwao. Hizi kesi zinaishaga hizi. Sasa ikiisha, akitoka nje awe na kitu.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye kufunga mradi huo, amezitaka taasisi nyingine zisizo za kiserikali kuiga mfumo huo wa Dorcas, kwani utaweza kutoa ujuzi, kipato na kuondoa upungufu wa taulo hizo za kike kwenye maeneo ya mradi.
Jambo hilo mlilofanya ni jambo la kuigwa, ni jambo zuri, ni jambo kwa kweli la kusupport na kusukuma ili liweze kufanikiwa vizuri. Kwa hakika mimi mkuu wa wilaya na wenzangu wote hao tuko tayari kushirikiana na Dorcas. Hii program ya kwenda kuwafundisha wafungwa wenyewe wafanye kazi, watengeneze hizi sanitary pads, kwa hakika kwanza ni income kwa gereza, lakini pili inakwenda kutoa assurance ya supply ya sanitary pads kwenye eneo hili ambao umefanyia kazi mradi kwa mara ya kwanza wa Dorcas.
Meneja ruzuku na fedha kutoka shirika la HDAF Ausoni Komwihangilo amewataka watumishi wa serikali kusimamia na kuendeleza vitu walivyovifanya kama anavyoelezea.
Zaidi ya watu 80,000 kama sikosei wamefikiwa na mradi, wamepata awareness kuhusiana na mambo ya menstrual hygiene, mambo ya hedhi salama, mambo ya wash na mambo mengine ya staili hiyo. Kwa hiyo ujuzi mnao, tunaomba mambo yasiishie hapa. Haya mambo ya hela yameshafanya kazi kubwa sana, iliyobaki ni watu ambao ni nyie kuyafanya ambayo yametendeka.
Hata hivyo, mkuu wa kituo cha polisi Handeni Ali Masumbuko ameziomba taasisi hizo kufika katika vituo vya polisi pia kugawa taulo za kike, kwani wapo wateja mahabusu wa kike na wengine wanakosa huduma hiyo.
Huwa tunapokea mahabusu wa jinsia zote, jinsia ya kike pamoja na jinsia ya kiume. Tunaomba vile vile muweze mkipata fursa siku nyingine muweze kutembea katika vituo vya polisi ambazo vinavyolaza mahabusu ili kuweza kutoa elimu na kutoa msaada kuhusu hizi sodo.
Shirika hilo la Dorcas kwa wilaya ya Handeni limejenga vyoo 12 na matenki ya maji 10 katika shule tofauti kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji kwenye mashule hayo. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.